Kwa majina naitwa Maftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu na nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mswada huu. Mheshimiwa Spika, kimsingi kabisa kwamba mswada huu ni mswada muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, Mheshimiwa Spika. Na kama walivyotangulia kusema na taarifa ya kamati imezungumza hapa kwamba nchi nyingi sana zimeweza kuhamisha makao makuu ya serikali kwa sababu ya mambo mbalimbali, na sisi Tanzania base yetu ni pale Mwalimu Nyerere alivyo declare kwamba angeona na angetamani kwamba makao makuu yahamie Dodoma ambako ni katikati ya nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa kuna mambo mawili ambayo nilikuwa nasikiza wabunge wenzangu hapa kidogo kidogo na majibu ya upande wa serikali, wakati mwingine naona kuna kujichanganya kidogo. Mheshimiwa Spika, kwenye preamble hapa ukisoma kipengele hiki cha mwisho kinaeleza kwamba whereas 26th April 2018 the Excellency John Pombe Joseph Magufuli, the President of United Republic of Tanzania, officially declared Dodoma to become the city to be developed and administered by the Dodoma City Council. Kwa hiyo kuna jambo la kwanza hapa Mheshimiwa Spika kwamba kutangazwa kuwa jiji Dodoma, na ilitangazwa na Mheshimiwa Rais tarehe 26 Aprili mwaka 2018 pale uwanja wa Jamhuri. Alitangaza kwamba Dodoma sasa ni city kwa mamlaka aliyopewa. Lakini jambo la pili inasema, Mheshimiwa Spika, and whereas consequent to the declaration of the city of Dodoma by His Excellency John Pombe Joseph Magufuli, the President of United Republic of Tanzania, the government has determined to establish and develop the city of Dodoma as the capital city of the United Republic of Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hapa kuna mambo mawili. Kuna swala la kutangazwa mji huu wa Dodoma kuwa jiji na kuna swala la kuhamia makao makuu ya serikali. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuzungumzia vinasaba mbalimbali vinavyofanya makao makuu ya serikali kama jiji viweze kutekelezwa sawasawa na kweli dunia iweze kufahamu. Mheshimiwa Spika, nizungumze kidogo kwamba sambamba na kutangazwa kuwa jiji na makao makuu ya serikali, na kama nilivyosema kwamba naunga mkono hii hoja kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tunafanya decentralization of economy, kwa sababu pale Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, pamekuwa na maendeleo makubwa kwa sababu ofisi zote za serikali zilikuwa pale Dar es Salaam. Lakini pia kulikuwa na swala la msongamano mkubwa sana wa magari Dar es Salaam. Leo hii tunavyoleta huu mswada na kuunda hii sheria, Mheshimiwa Spika, mimi naamini kwamba sasa msongamano ule wa Dar es Salaam ambako ofisi zote za serikali, magari ya wafanyakazi na watumishi wa serikali yalikuwa yako pale Dar es Salaam, sasa hivi yatakuwa Dodoma. Kwa hiyo tutapunguza msongamano pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo jema sana Mheshimiwa Spika. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nizungumze kidogo kwamba tunavyoenda sasa kutanua kuhamia hapa Dodoma rasmi, na kwamba tayari imeshatangazwa kuwa ni jiji kama nilivyosema na kama taarifa hii ilivyoeleza, basi tuboreshe miundombinu ya Dodoma Mheshimiwa Spika. Leo hii ukitembea hapa Dodoma, mitaa hii ya Medeli, Medeli East, maeneo ya Chaduru, na sisi kwa sababu wabunge ni wakazi wa Dodoma kwa muda wa miezi 7 kwa mwaka, Mheshimiwa Spika, tunakaa hapa Dodoma, tunaifahamu hii Dodoma. Kwa hiyo tunaomba serikali sasa sambamba na kuleta huu mswada waboreshe miundombinu ya Dodoma. Maeneo ya Chaduru mvua zikinyesha, yani mtu hapiti, gari yake haifiki kule mtaani, ni katikati ya mji kabisa. Lakini pia ukija kwenye maeneo yale mengine, maeneo ya hapa chini kidogo tu, waheshimiwa wabunge walikuwa wakati ule wa mvua, wakati ule wa masika, gari zao wanaacha karibu mita 200, then wanatembea kwenye maji wanaenda majumbani kwao. Ni hapa chini tu kidogo hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Spika kwamba tunavoleta huu mswada sasa, hii sheria ikipita, tuboreshe miundombinu ya Dodoma kwa sababu kuna wageni wengi sana, na mimi naamini kwamba makao makuu ya serikali yanavyohamia hapa Dodoma sasa, hata mabalozi wote watahamia Dodoma. Ni imani yangu hiyo, na nilishasikia humu ndani ya bunge kwamba wametengewa maeneo ya kujenga ofisi za kibalozi. Kwa hiyo tunaamini Kwamba kutakuwa na wageni wengi sana. Kwa hiyo miundombinu yetu sasa ioneshe kwamba kweli Dodoma ni jiji, lakini Dodoma ni makao makuu ya serikali. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, naomba nichangie kidogo ni swala hili la Wagogo wanaishi Dodoma hapa. Mheshimiwa, wakazi wengi wa Dodoma, mji wa Dodoma ni Wagogo. Lakini hawa Wagogo, Mheshimiwa Spika, wamekuwa wakati mwingine, si nitumie lugha gani hapa kuzungumza, wanavyopita barabarani, Mheshimiwa Spika, wewe ukiwa unaendesha gari, Wagogo wanataka kukatiza kwenye zile zebra, wanatembea kama hawataki. Sasa hili ni jambo la hatari sana Mheshimiwa Spika, kwamba hawa Wagogo kwa sababu tunahamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, wapewe elimu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nachuma, Mheshimiwa Nachuma, ni vizuri ukafahamu kwamba Spika naye ni Mgogo pia.
Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumza hili Mheshimiwa Spika, nina ushahidi sana. Tunaendesha gari sisi wabunge tukiwa hapa. Ukienda karibu na zebra, ukikaribia zile zebra, watu wanakatiza pale zebra, wanatembea kama wanaingia ndani. Sasa haina maana ya kwamba zebra watu watembee kilonyaronya Mheshimiwa Spika. Inavyofika kwamba tunahamishia jiji sasa Dodoma, kwamba anakuwa makao makuu ya serikali, itolewe elimu, serikali itoe elimu kwa Wagogo kwamba zebra wahakikishe wanakimbia wakati wanapokatiza maeneo ya zebra. Lakini Mheshimiwa Spika, kwamba sheria hii ya zebra mwisho saa 12 kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, zebra mwisho saa 12. Ikifika usiku watu wanatakiwa wakimbie zebra kwa sababu kuepuka kugongwa gongwa ovyo. Kuna watembea baiskeli Mheshimiwa Spika hawajali magari, watembea kwa miguu hawajali magari. Sasa sijui, tunaomba sana wizara inayohusika, kwa sababu sasa hivi Dodoma ni makao makuu, Dodoma sasa ni mji mkuu, ni makao makuu ya serikali, basi elimu iweze kutolewa, hawa Wagogo wasiweze kugongwa gongwa Mheshimiwa Spika. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ambalo nilikuwa naomba kumalizia kuchangia mswada huu, kwa sababu sasa Dodoma sasa ni itakuwa makao makuu ya serikali, lakini pia ni jiji. Basi tunaomba idara ile ya ardhi pale halmashauri pale City Council, kama mswada huu unavyosema, basi ichangamke, kwa sababu hawachangamki. Ukipeleka kupitisha ramani, kutaka kujenga nyumba, kunakuwa na mlolongo mkubwa, urasimu mkubwa. Na mimi naamini kwa sababu tu pia hata watendaji wenyewe wale wa idara ya ardhi na mipango miji Dodoma wako wachache, waongezewe, kwa sababu sasa wajenzi watakuwa ni wengi mji wa Dodoma, na watu wanahitaji kujenga Dodoma, watu wanahitaji kupitisha ramani zao, basi kuwe na kuchangamka, waweze kuongezewa vitendea kazi na personnel iweze kuongezeka, ili sasa mambo yaende sawasawa kama ilivyokuwa mji wa Dar es Salaam ambako serikali inahama kuhamia Dodoma.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.